Fahari yako imeshushwa hata kuzimu, na sauti ya vinanda vyako. Kwa nini wanasema shetani alikuwa mwimbaji mbinguni? Wanasoma mstari wa 11 unaposema sauti ya vinanda vyako. Wanasema shetani alikuwa anapiga vinanda mbinguni, alikuwa mwanamuziki. Maneno haya yanamsema mfalme wa Babeli katika historia nzima ya dunia. Hata sasa wafalme katika majumba ya kifalme kulikuwa na wapiga muziki, kulikuwa na wapiga vinanda kuburudisha ikulu ya mfalme. Unapoondolewa katika ufalme, maana yake umekosa na vinanda, umekosa na muziki, umekosa na wapiga vinubi na wapiga vyombo. Mfalme wa Babeli alipoondolewa na kushushwa katika ufalme, hakuwa na vinanda tena vilivyosikika katika mbele yake, maana ameondolewa katika ufalme. Mnakumbuka hata mfalme Sauli akiwa mfalme wa Israeli alipelekewa Daudi awe mpiga vinanda mbele ya Sauli. Hiyo ilikuwa kwa wafalme wote. Wanageuza maneno haya kwamba ni shetani alikuwa anapiga vinanda mbinguni. Nije mstari ule unasema, ewe nyota ya alfajiri.